Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Yes, Tanasha Donna Oketch amesema kwamba muda si mrefu ataweza kuelekea Europe. Europe ni kule Ulaya, na ameandika katika ukurasa wake wa Instagram katika upande wa Insta story akisema kwamba Europe in a few weeks. Akaeka pale emoji ya nyimbo na dunia pamoja na kipepeo, afu hashtag hope you are ready for me. Sasa hii ikimaanisha kabisa kwamba muda si mrefu ataelekea Ulaya, na anasema kwamba huko inawezekana anaenda kupeleka muziki wake, lakini pia anasema kwamba ana imani mpo tayari kwa ajili yangu. Sasa aliweza kuweka katika upande wa Insta story ikiashiria kabisa kwamba muda si mrefu katika wiki kadhaa zijazo au chache zijazo ni kwamba ataelekea kule Europe. As you know kwamba Tanasha Donna Oketch babake asili yake ni kule Belgium, lakini pia mama yake asili yake ni Mkenya. Kwa hiyo sasa maana yake Tanasha Donna Oketch inawezekana huko Europe atafanya show, lakini pia atapeleka mziki wake duniani, maanake ndio maana pale kaka emoji ya dunia ikiashiria kabisa kwamba huko Europe haendi kufanya kitu kingine zaidi ya muziki, au sio? Huo ndio ulikuwa ni ujumbe ambao alikuwa ameuandika. Lakini kingine ni kwamba bwana, watu wengine wanasema kwamba huko Europe kuna kitu ambacho kinampeleka hasa hasa swala zima la Naseeb Junior, na inasemekana kabisa kwamba Naseeb Junior ataelekea na mama yake kule Europe. Bado haijawa verified, haijawa na ukweli wowote, lakini habari hiyo inaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch atampeleka mwanae Europe kwa bibi yake, au sio? Atampeleka Naseeb Junior kwa bibi yake, lakini pia inawezekana pengine labda Tanasha Donna Oketch kuna kitu ambacho anaenda kukifanya, lakini hapa kwenye huu ujumbe inaonekana Tanasha Donna Oketch anataka aweze kuelekea kule Europe, lakini pia ni kwa ajili tu ya kimuziki. Lakini sasa kingine ni kwamba Tanasha Donna Oketch as you know sasa hivi ameonekana kabisa kwamba anataka kufanya kitu cha tofauti kabisa, kwa sababu maneno yamekuwa ni mengi sana, na pia tunaona issue nzima ya yeye kuweza kuongeza hips na vitu kama hivyo imeonekana kuleta tafaruku kubwa sana, hasa wale mashabiki zake, lakini pia ambao sio mashabiki zake, ambapo tunaona kwanza aliweza kuelekea kule Uturuki kwa ajili ya kuweza kuongeza vitamins na vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo kiukweli vinaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch alikuwa amevifanya kwa ajili ya kuweza kuupamba uzuri wake, na tunaona hata celebrities kutokea Ulaya wamekuwa wakifanya hizo issue za kwenda kuweza kuongeza uzuri, urembo, vitu kama hivyo, kwa kuweza kuongeza vitamins, ambapo vitamins hizo zinafanya mrembo huyo na kuweza kuonekana yuko bomba, hata kama ni mzee basi inamfanya aonekane kwamba bado ni mtoto, au sio? Sasa tunaona the way ambavyo wamekuwa wakimsema, kwa mfano Team Zari wamekuwa wakimfuata sana, lakini pia wamekuwa wakizungumzia issue yake ya kuweza kuongeza shape, lakini yeye hana habari, lakini pia ameonekana akifanya vitu vingine. Lakini kingine ni kwamba tunaona yupo na Baraka Jacuzzi ambaye anaonekana kumsaidia kwa namna moja ama nyingine katika swala zima la kuweza kuimba, na hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch anataka kuja kufanya Mambo makubwa, au sio? Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kama katika safari yake hiyo labda pengine anaelekea na Naseeb Junior huko nje ya nchi, basi inawezekana kabisa kwamba katika safari hiyo wakaweza kufanya vitu vikubwa. Azona kwamba ana management yake ambayo inafanya aonekane yuko bomba na pia inamsimamia katika kazi zake za muziki, au sio? Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba amejipanga kisawasawa kuhakikisha kabisa kwamba mambo yanakuwa mazuri. Lakini tunaona kama ataelekea kule Europe na kuweza kufanya show au labda katika kazi zake za kimuziki, pengine inaweza kumsaidia yeye kuweza kukua kimuziki, kwa sababu katika market ya muziki siku zote unatakiwa utengeneze jina, jina hilo ndio litakufanya uweze kutambulika, na hata pia kwenda kupeleka kazi zako itakufanya uweze kuwa moja ya watu ambao wanafuatiliwa zaidi, kwa sababu tunaona hata Diamondplatnumz katika nchi za Ulaya ameweza kutengeneza mizizi yake muda mrefu sana, na kitu kama hicho kinaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch anataka kuweka historia, anataka kuweka historia, lakini pia anataka kufanya vitu vikubwa, kwa sababu tunaona hata muonekano wake unavutia na tunaona hata muziki wake nao pia unafuatiliwa na wengi sana, kwa sababu ukisema kwamba Tanasha Donna hana mashabiki, lakini nikukumbushe tu ni kwamba anao mashabiki kwa sababu aina ya muziki anaofanya kuna soko ambalo linahitaji muziki wake, sio huku tu Kenya au East Africa, bali muziki wake unahitajika zaidi kule katika nchi za ng'ambo, kwa sababu waga wengi hapa tunaona wanaimba wengi Afrobeats na wanaigana igana sana style ya muziki, lakini tunaona kwa Tanasha Donna Oketch ameonekana kubadilika kabisa kwamba yeye aina yake ya muziki ni aina tofauti kabisa na wengine. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch anataka kufanya mambo makubwa. Lakini nimekuambia pia kuna story ya Naseeb Junior kuelekea kule kwa bibi yake. Hii inaashiria pengine labda Tanasha Donna Oketch hataki kabisa kwamba mwanae ateseke katika mazingira labda magumu, kama yeye anaona kabisa kwamba hapa mazingira yake ni magumu, kwamba mwanae akiwa mbali ni kitu ambacho ni kibaya sana, kwa sababu anatamani kuona mwanae akiwa katika mazingira mazuri, kitu ambacho kitamfanya kuweza kupambana na vitu vingine, kwamba anaweza akampelekea mtoto bibi yake na pia yeye akaendelea na mambo mengine, na mambo hayo pengine labda katika mambo ya kimuziki, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba anasaka pesa kwa ajili ya mwanae. Ni kitu ambacho ni kizuri kwa sababu kuna kesho na kesho kutwa Naseeb Junior atakuwa mkubwa na pia atahitaji kuweza kupata support kutoka kwa mama yake, kwa sababu tunaona sasa hivi Diamondplatnumz ameonekana kuwapa mgongo na pia kufanya vitu vingine pasipo kuweza kushughulika nao. Ndio kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ndio maana hataki fedhea, ndio maana anataka kumpeleka Naseeb Junior kule kwa bibi yake Ulaya. Kwa hiyo wewe dondosha maoni yako katika hili, uniambie unahisi ni kitu gani ambacho Tanasha Donna Oketch anaweza kufanya kule nchini huko Ulaya, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.